Siku ya leo Heche ameibuka na maneno mazito yaliyoacha wengi wakijiuliza maswali mengi. Je, hii ni kauli ya kawaida au kuna ujumbe mzito uliojificha nyuma yake? Ujumbe wa tatu utakushangaza zaidi. Kaa nami hadi mwisho tufumbue kila kitu. Subscribe, like na tuanze.
Tunaojua Kena ni kiongozi, ni spika, ni paka tu anaambiwa, ni paka tu anaambiwa, ni paka tu anaambiwa ng'ata au sing'ata.
Je, wajua hili? Wanasiasa wengi hawasemi kila kitu moja kwa moja. Mara nyingi huficha ujumbe mkubwa ndani ya neno moja tu. Na hapa ndipo Heche alipoanza kuwafanya wengi wafikirie. Aliposema neno paka, wengi walicheka, wengine walikasirika, lakini wachache walijiuliza swali muhimu zaidi: kwa nini achague neno hilo? Hii ndiyo siri ya wanasiasa wanaojificha nyuma ya maneno. Wakati mwingine neno moja linaweza kuwa na maana kubwa kuliko hotuba nzima, na hapo ndipo mjadala ukaanza. Je, alikuwa anamshambulia Kena au alikuwa anatuma ujumbe kwa watu wengine kabisa?
Kama ametoka kuzungumza, kuna waliomtuma kufanya hivyo, kuna waliomtuma kufanya hivyo, kuna waliomtuma kufanya hivyo. Wamefungia chama chetu siku 309 tukufanya mkutano. Tulipotoka moto ndio huu hapa, huu hapa.
Lakini subiri kwanza, kama ulidhani kauli ya kwanza ilikuwa nzito, hii ndio sehemu iliyoacha wengi midomo wazi. Heche hakusimama hapo, akasema kuna waliomtuma, kisha akataja siku 309, siku 309, karibu mwaka mzima. Je, wajua hili? Katika siasa mara nyingi jina halitajwi moja kwa moja, badala yake hutupwa dokezo, halafu watu waanza kutafuta wenyewe, na hapo ndipo siri ilipo. Heche hakutaja majina, lakini alitoa ujumbe ambao walioacha wengi wakijiuliza ni nani hao waliokuwa wanatajwa na kwa nini hakutaka kuwataja waziwazi.
Tukisema hivi barua ya msajili, tukigeuka hivi msajili, tukigeuka kiongozi, tukigeuka Mafwele, mnataka nini? Mnataka nini kwenye Chadema? Mlitegemea hivi vyama ni vile vyama vya mfukoni mnavyolimoti. Hii ni wakati mwingine, huu ni wakati wa Tundu Lissu, huu sio wakati wa kuchezea nchi hii, ni wakati wa mabadiliko.
Na sasa tunaingia kwenye kauli iliyotikisa zaidi, Tundu Lissu. Neno moja tu lakini lazua mjadala mkubwa. Je, wajua hili? Wanasiasa wenye uzoefu mkubwa hupenda kutumia maneno yenye tafsiri nyingi. Kila mtu anasikia kitu tofauti, kila mtu anaelewa kitu tofauti, na hapo ndipo nguvu ya kisiasa ilipojificha. Hii ndiyo siri ya wanasiasa wanaojificha nyuma ya maneno. Wengine waliona ni onyo, wengine waliona ni wito wa kuamka, na wengine waliona ni ishara ya mapambano mapya ndani ya siasa za upinzani. Lakini swali kubwa linabaki, kwa nini Heche aliamua kutumia neno Tundu Lissu katika kipindi hiki? Je, alikuwa anatuma ujumbe wa kawaida au kuna jambo kubwa zaidi ambalo wengi bado hawajaliona? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment maoni yako ili usipitwe na habari kama hii.